Kati ya rais ambaye pia ni mwanachama, ni mwenyekiti wa chama na vyama vingine. Hapo ndio hapo nataka kujua, na ndio malalamiko yaliyokuwepo tangu zamani. Sasa utabalance vipi kuona kwamba hivi vyama vyote
Nikiri tu kwamba ni swali zuri unalouliza, lakini ni sawa na ujaji niliyotoka kufanya. Kama ingelikuwa hivyo basi nisingefanya ujaji Tanzania, kwa sababu Watanzania ni ndugu zangu, sawa? Na kazi yangu ni kutenda haki kwa wote wahusika. Kama nilivyosema awali, demokrasia ya vyama vingi ina changamoto zake, na ni swala ambalo tunaweza tukasema ni swala nyeti ambalo linatakiwa lifanywe kwa umakini. Kwa hiyo swala kusema ubalance ndio mtihani wenyewe. Subirini tuone tutakavyofanya kazi, tumeshaanza.
Alafu Mheshimiwa Mutungi, kuna tatizo la baadhi vyama viko vingi sasa, yaani umeingia katika kipindi ambacho vyama ni vingi vya siasa, lakini kuna vyama ambavyo havifanyi siasa. Sasa sijui utafanyaje ili hivi ambavyo havifanyi siasa, havishiriki uchaguzi, ofisi zao zijulikane ziko wapi nini, utafanyaje ili virudi katika mstari wa kisiasa?
Bahati nzuri mimi ni jaji, napenda ushahidi. Unachosema sina uhakika kama kina ushahidi. Subiri nikiingia ofisini nitaviona. Mimi nadhani watu wa kwanza nitakaowapa fursa kuongea nao watakuwa ni waandishi wa habari. Najua waandishi wa habari ni kiungo kati ya jamii na mimi mtendaji katika kazi hiyo mpya. Kwa hiyo wala msiwe na shauku ya kusikiliza.
Na labda
Nitakuwa na nyinyi kila wakati.
samahani, tusubiri mpaka miaka labda mwezi.
Nipeni miezi mitatu. Miezi mitatu. Nitawaita hata nyinyi kabla mjanifuata.
Asante Mheshimiwa.
Nawashukuru sana.
Chukueni vicheo vyenu.
Sasa hivi.